Karibu mtazamaji. Stephen Munyakho aliyeachiliwa kutoka gerezani nchini Saudi Arabia baada ya miaka 14 hatimaye amewasili nchini ambapo alilakiwa na jamaa na familia katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Munyakho alihukumiwa kifo baada ya mvutano kati yake na mfanyakazi mwenzake kutoka Yemen na kusababisha kifo cha mtu huyo. Mwandishi wetu Washington Odongo anaarifu zaidi kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta.
Ilikuwa ni furaha katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta Stephen Munyakho aliporejea nchini miaka 14 baada ya kuhukumiwa kifo nchini Saudi Arabia. Jamaa, familia na viongozi serikalini walimlaki Munyakho ambaye sasa anajulikana kwa jina la Abdul Karim, akielezea furaha yake ya kuwaona jamaa zake tena, kwani imekuwa safari ndefu ya majonzi na huzuni.
You might be wondering what I'm doing with a stick, a walking stick. My maternal granny promised me that she will dance with me when she came with her third leg. So her third leg is here with me today.
Munyakho alitaja maombi ya Wakenya pamoja na msaada kutoka kwa Ligi ya Waislamu Ulimwenguni kama nguzo muhimu ya uhuru wake.
My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom and return home.
Mamake Dorothy Kweyu aliwashukuru wote waliohusika katika uhuru wa mwanawe.
Mr. PS, you never disappoint. Yeah, I remember that morning, and I'm so grateful you opened your door, wiped away my tears, and promised that you would deliver my firstborn, the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues. Asanteni sana.
Serikali ya Kenya pamoja na Ligi ya Waislamu Ulimwenguni zilikusanya shilingi milioni 129 zilizotumika kama fidia kwa familia ya jamaa aliyeaga dunia. Munyakho sasa anatazamia kuanza ukurasa mwingine wa maisha huku familia yake ikipata afueni. Washington Odongo, Runinga ya Citizen.